الحمد لله الملك القدوس السلام الذي أعطى كل شيء خلقه على الكمال وعلى التمام، رفع السماء بلا عمد والأرض وضعها للأنام، فيها جنات معروشات وغير معروشات والنخل ذات الأكمام وجبال وظلال ولباس وشراب وطعام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ndugu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, kila kasi ya ulimwengu inavyozidi kupanda, basi ndivyo mahitaji ya watu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa takwa, ndipo yale mahitaji huongezeka, na hatutakiwi kurudi nyuma katika suala la kumcha Allah, bali watu ni kutafuta mbinu za ziada, namna gani atapata utulivu katika takwa na si vinginevyo. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia katika Surat Al-Ahzab, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir rahmanir rahim, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sadaqa Allahul azim. Tafsiri ya aya hii ni kwamba haiwi wala haimpasi muumini wa kiume wala muumini wa kike pale Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo, akipitisha hukumu katika jambo, kuwa jambo hilo kwao wao ni khiari, wana uchaguzi labda kuchagua lile la Mwenyezi Mungu au watakalo wao. Bali kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, kwao ni kufuata maagizo tu, hakuna choice, hakuna khiari katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, aliyetuumba tayari ametuwekea utaratibu ambao kila mja akiwa anataka kweli kufanikiwa duniani na akhera, lazima aufuate utaratibu ule. Maslahi yetu Mwenyezi Mungu tayari anayajua na ametupangia ni njia ipi ya kuyapata maslahi ya ulimwenguni na akhera. Wala si akili ya mtu inayofanya kazi au taasisi fulani kupanga utaratibu vipi wewe uishi. Mafanikio yako ni kumfuata Mwenyezi Mungu, wala huna khiari. Ndugu Waislamu, kiini cha hutuba yetu leo tutakiibua katika Suratul Maida aya ya 90, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza na watu maalumu, na bila shaka yoyote muumini basi akitajwa kwa sifa ile ya uumini hufungua sikio lake la moyo kabla ya sikio lake la kusikizia kawaida. Kuna makundi mbalimbali katika ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Huyataja makundi yale kwa mujibu wa sifa zao. Tufungue masikio yetu tumsikilize Mwenyezi Mungu anatuambia nini. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Tafsiri ya aya hii, kwanza tutazame nani Mwenyezi Mungu anawaita katika hii aya. Ameanza, enyi mlioamini. Ikiwa nawe unataka kuwa katika kundi hili ambalo ndilo kundi la mafanikio, utafungua sikio lako la moyo kusikiliza kwa umakini ili uweze kutanabah kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekaa tayari ameshayazungumza kwetu kwa ajili ya mafanikio yetu. Enyi mlioamini, hakika si vinginevyo ulevi, kamari, kuabudia masanamu, kupiga ramli ni uchafu, tena ni katika matendo ya sheitani. Fajtanibuhu, epukaneni nayo, la'allakum tuflihun, ikiwa kweli mnayataka mafanikio. Ili mpate mafanikio ni kukaa mbali na hayo mambo manne yaliyotajwa katika aya kama hii. Watukufu wa Islam, tutachukua kipengele kimoja katika hotuba yetu ya leo, kipengele ambacho jamii yetu imezama huko na kushamiri nalo jambo hilo, na likachukuliwa jepesi pamoja na uzito wake, likachukuliwa la furaha pamoja na kukirihisha kwake, na likachukuliwa ni jambo linalofaa pamoja na kutofaa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo akalifuatanisha na mambo matatu. Tukitaja ulevi, kila mtu anaweza kujenga hisia ya kuchukia na kumchukia mtu anaelewa. Tukilitaja hilo, wengine wanaweza wasishtuke kwa sababu limezoeleka, nalo ni jambo la kamari, almaisir. Kamari, watukufu wa Islamu, limepakwa na kubebeshwa majina mbalimbali, kubeti, likaitwa majina mbalimbali ili liepukane na uzito. Lakini jambo hili Mwenyezi Mungu linamchukiza, na ndio maana katika aya kwanza kawaita walioamini. Jikague wewe ni kundi gani, au unataka kuwa katika kundi gani? Alipoyataja alilitaja na kulifungamanisha na lile ambalo au na yale ambayo tunayaona uzito wake wala hayataki tochi. Kila mmoja ukimtajia ulevi anaweza kumtazama yule kapotea, analewa, amekosa kazi ya kufanya, anamfuata sheitani kiasi kile, anaseperuka mitaani, lakini yeye ni namba moja kubeti na simu yake au na vikao vya kucheza kamari, bila ya kukumbuka kwamba huo ulevi anaoona kwamba ni dhambi kubwa na inamchukiza Mwenyezi Mungu, imetajwa sambamba katika aya ya wewe ambaye unacheza kamari na kubeti na kuona ni jambo la kawaida. Ndugu Muislamu, amali hii inapendwa katika historia. Tukiusoma Uislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kutangaza utume, washirikina wa Maka walikuwa wamezama katika dhambi ya kamari. Washirikina hawa, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake uliotimia, akawaelekeza watu waachane na tabia hii, na mambo haya yalipungua hata katika jamii zetu. Lakini kila siku zikienda jambo hili linashamiri na kuonekana ni jambo la kawaida sana, na wala watu hawasitushwi na jambo hili. Wanashangilia wengine japo hawachezi, wengine wanacheza na kushangilia, na wakaona wao wamenufaika, hali ya kuwa wanakula moto na wanaelekea kule ambako Mwenyezi Mungu amekataza, kama vile anavyokataza kwa jambo la ulevi na kuabudia masanamu. Angalia uzito wa haya. Mwenyezi Mungu ametaja ulevi, akataja pia almaisir, kamari, akataja kuabudia masanamu. Angalia mambo mazito yote yametajwa wakati mmoja, sehemu moja. Na aliyowanadia Mwenyezi Mungu katika aya, alladhina amanu, wale walioamini. Kinyume chake Kavua imani mtu kakaa mbali. Lakini si hayo tu, Mwenyezi Mungu akasema rijisun min amali shaitan, ni uchafu katika matendo ya sheitani. Hivi matendo ambayo sheitani anayashangilia yatampeleka mtu motoni au peponi? Ni swali kila mmoja jibu analo. Sheitani amechukua ahadi ya kwamba atatupotoa, ahakikishe ya kwamba watu wanakwenda sambamba naye katika moto wa Mwenyezi Mungu. Ukiambiwa jambo ni mchezo wa sheitani, maana yake sheitani anapambana hapo kuhakikisha anawakokota watu wengi ili ende nao sambamba. Na ikiwa jambo ni mchezo wa sheitani, ni katika matendo yake, kwa maana Mwenyezi Mungu hayapendi kabisa, na ndio maana sheitani akayapenda. Kwa maana Mwenyezi Mungu hayaridhii kabisa, na ndio maana sheitani yeye kayaridhia. Lazima sheitani ende against na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kamtangaza sheitani akisema, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika sheitani kwenu ni adui, nanyi mfanyeni kuwa adui. Ikiwa utashiriki katika mchezo ambao Allah kautangaza, min amali shaitan, ni katika matendo ya shaitan, bila shaka hukumfanya shaitani kuwa adui, bali umemfanya shaitani kuwa waliyan wa sahiba, kuwa sahibu yako. Aya ikamalizia kwa katazo zito, Mwenyezi Mungu akisema fajtanibuhu, epukaneni nayo. Hili ni katazo. Wanaoambiwa ni akina nani? Waumini, ya kwamba waepukane nalo, waachane nalo kabisa jambo kama hilo, na kwa sharti la kwamba ikiwa wao wanayataka mafanikio ya kweli, lazima tu wawe mbali na vitu kama hivyo. Kinyume chake, ukiingia katika michezo hiyo Mwenyezi Mungu aliyoweka sharti ya kwamba ili mpate kufaulu basi mujiepushe nayo. Ukiingia katika michezo hiyo, maana kinyume cha kufaulu ni kufeli. Watukufu wa Islamu, kamari tunajua mara nyingi ni mali kwa mali, pesa kwa pesa, thamani, watu kuwekeana ili kupata. Anatarajia katika mchezo ule atapata ama atakosa. Wakati mwingine mtu anaweka shilingi 2000 akaokota na kupata kwa 2000 ile 100,000 au zaidi ya hapo, au akakosa kabisa, na akarejea na akarejea na akacheza katika mchezo kama huo Mwenyezi Mungu aliyoukataza. Kirahisi rahisi mtu anaingia mchezoni, anacheza, anapoteza. Watukufu wa Islamu, pesa utakayoipata katika mchezo kama huo wa kamari, wa kubeti, ni pesa ya haramu. Unachokula katika mchezo huo ni dhulma na ni unakula moto kabisa. Allah amesema fajtanibuhu, kaeni mbali nalo, epukaneni nao mchezo kama hiyo. Watukufu wa Islam, unamkuta mtu anaingia msikitini, anaswali swala tano na anajiona anatekeleza vizuri yale maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini akitoka nje anabeti. Anaingia msikitini, fulana aliyoivaa anatangaza kamari, pengine sport pesa au kamari yoyote unayoijua wewe. Anakuja na nguo kama hiyo ndani ya msikiti, halafu anakaa mbele, anamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Unayemwomba msaada, unayemwabudu, anasema fajtanibuhu. Yeye anatangaza Mwenyezi Mungu katika tangazo katika Qur'ani tukufu, jiepusheni nayo. Wewe unaambia watu chezeni kwa nguo uliovaa, kwa bango unalotangaza, kwa mchezo unaocheza. Unapingana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini pengine hujioni unamuona mlevi mtu mbaya, wakati katazo la kamari liko sambamba pia na ulevi unaoona kwamba ni dhambi. Ndugu Muislamu, dunia imejaa katika kiza hichi cha kamari. Watu wanaihalalisha wakaichukulia ni jambo jepesi sana. Mtazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine inayofuatia akituambia malengo ya sheitani katika mchezo huo ambao yeye yumo na ndiye kinara anayobeba mchezo huo. Innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir Wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Sikiliza maneno mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuingie na mimi ninayezungumza yaniingie kisawa sawa, halafu tuangalie tunachagua nini. Kama nilivyotangulia katika aya ya mwanzo, kwa muumini Allah akihukumu jambo haliwi khiari, na ikiwa kwako umeweka khiari kuchagua baina ya lako na la Mwenyezi Mungu, si muumini kwa daraja. Allah anasema hakika si vingine vyovyote, yuridu shaitan, shaitani makusudio yake, anachokitaka shaitani katika michezo hiyo iliyotajwa, an yuqia bainakumul adawata wal baghdhaa, ni kukuingizeni, ni kukutieni baina yenu, kukutilieni uadui, wal baghdhaa, na chuki. Katika nini? Fil khamri wal maisir, katika huu ulevi na katika huu mchezo wa kamari. Lakini si hayo tu, malengo yake sheitani tuyajue Mwenyezi Mungu anavyotambulisha akisema, wayasuddakum an dhikrillahi, na kukuzuieni muwe mbali kabisa na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msiwe mbali na utajo wake tu, muwe mbali na swala. Fahal antum muntahun, je, mmeacha, mmekatazika, mmekoma na hili? Baada ya yote mawaidha anayotulingania Mwenyezi Mungu katika mchezo huu tuliouzoea, mmekatazika. Kumbe muradi wa sheitani, makusudio ya sheitani kutuingiza katika mchezo huu ambao hatuoni, hatusikii, macho yamezibwa, masikio yamefunga, nyoyo zimegongwa mihuri katika jambo kama hili. Sheitani lengo lake ni kutuingizia uadui baina yetu. Vipi uadui? Tutaona katika athari za kamari, uadui unapatikana vipi? Mwenyezi Mungu kasema hili linakuwaje? Walbaghdhaa, na chuki. Kivipi panapatikana chuki mchezo huu? Mbona mimi napata pesa na furahi, ingawa wakati mwingine nakosa. Uadui unakuja wapi? Si hayo tu, Allah akasema na akukuzuieni, kukuzuieni muwe mbali na utajo wake. Kumbe tukizama katika hii michezo tutakuwa mbali naye. Tayari uko pamoja na sheitani, vipi utakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu? Muwe mbali na swala, pamoja na kwamba sheitani ni mchezo wake, lakini pia sheitani anakupiga vita usimwelekee Mwenyezi Mungu katika ibada. Vipi utakuwa karibu na Allah katika ibada ya swala? Na ukiingia kwenye swala unakatazika na makatazo yake Mwenyezi Mungu, ikiwa utaswali sawa sawa. Kwa sheitani hakutaki uende huko, lazima akuzuie, akutie kamba katika jambo kama hili, uweze kulewa katika ulevi wa kamari, ujione uko sawa, lakini unapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 219 anatuambia hivi: yasalunaka anil khamri, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu ulevi, wal maisir, na kamari. Walitokea watu wakawa wanataka kujua ulevi kwani una tatizo gani? Hata sisi tukisikia kauli kama hizi, kwa kuwa tumelewa na ulevi huu na maradhi haya na dhambi hii, tunaanza kujiuliza, kwani kuna tatizo gani nikicheza? Si kama biashara tu. Biashara Mwenyezi Mungu kaitaja ni ipi? Riba kaipambanua, lakini pia kamari inajulikana vile vile kaizungumza. Wanakuuliza we Muhammad. Wengine hutafuta uchochoro wa kutaka kuhalalishiwa mambo ambayo wanayapenda. Wanakuulizaje kuhusiana na ulevi na kamari? Qul, sema uambie hao wanaoipenda michezo hiyo na wale wanaotaka kufuata njia ya haki, kuona jambo hilo lina nafasi gani katika dini, Allah analitazama vipi ili waliwache. Wote kwa pamoja waambie hivi: fihima, katika vitu viwili hivyo, katika kamari na ulevi, muna ndani yake ithmun kabirun, madhara makubwa tu, wa manafi'u linnasi, vile vile mna manufaa kwa watu. Allah alivyokuwa ni mtenda haki na muadilifu, katuambia wazi kwamba ndani ya kamari tunayoipenda, ndani ya ulevi watu waliozagaa nao, ndani yake yamo manufaa makubwa tu, lakini muna madhara makubwa, wa manafi'u linnas, na manufaa kwa watu.
Wa ithmuhuma, na madhara yake vitu viwili hivyo, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi madhara kuliko hata yale manufaa. Madhara ni makubwa kuliko manufaa. Ndugu Waislamu, tusipende sana kuweka tamaa tukazilaghai nafsi zetu katika njia ya mkato, kutafuta maisha ya mkato, utajiri wa mkato katika maisha haya ya kupita ambayo safari yetu ni ndogo. Unapita njia ya mkato ya kumchukiza Mwenyezi Mungu, unakata roho, hujayapata hata hiyo starehe ya hicho ulichokichuma kwa njia ya mkato. Hasara yake unakwenda vipi kukutana na Mola wako? Swali hili angejiuliza kila mmoja, pamoja na mapenzi yako uliolewa nayo katika hayo. Miongoni mwa madhara yake kwa muda mfupi tutayazungumza. Miongoni mwa madhara ya kamari, miongoni mwa madhara ya kubeti. Wengine ukisema kamari wanaona kubeti haiingii, kwa sababu ni lugha ya Kizungu na ni lugha kidogo inaficha ukali wa mambo. Kubeti ndio kamari. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Taifa linahitaji vijana wanaofanya kazi na kuchapa kazi, wakaingiza kipato chao, familia zao na nchi yao. Lakini mtu anatafuta njia ya mkato kuomba pesa, alafu akaitia katika ulaanifu kama huo, halafu pesa ile akaipoteza ikapotea, akaitafuta nyingine kwa njia anazojua yeye. Kijana kama huyu kufanya kazi akahangaika, anaona shida, atachezesha vidole vyake kwenye simu, akiingiza anacheka, akipoteza anahuzunika, anatafuta pesa nyingine. Nguvu kazi hii imekwenda. Lakini pia uadui baina yetu Mwenyezi Mungu ametaja kuwa ni madhara, kwa sababu sheitani katika malengo yake ni kuingiza uadui. Vipi anaingiza uadui? Umepewa duka la watu uuze, utakuwa unachukua chukua kutengeneza mpango wako. Kuna watu utawaendea ili wakukopeshe, kwa sababu huu ni uraibu. Nimefanya utafiti na vijana kadhaa wa kadha ambao nilikuwa nakutana nao kuwadadisi, kutaka kujua wanavyocheza hii michezo na vipi wanakuwa na feeling gani, hisia zao ziko vipi mbele ya huu mchezo. Anasema wallahi siwezi kukosa hata siku moja, na kama sina pesa nitafanya mipango yote, lakini nipate pesa. Unakopa, mwisho utaiba, uhasama na uadui na chuki zitaanza hapo. Umeachiwa duka la watu, umelifilisi. Umeweka 2000 hutosheki, badala yake kusema 2000 nimepata, nimetoa 5000 nimepata 100,000. Hii 100,000 siitoi, naunganisha 100,000, pengine nitapata 500,000. Hivyo ndivyo watu wa betting, watu wa kamari wanavyocheza baadhi yao. Ina sura nyingi, nazungumzia sana sura hii. Mwisho wa siku mtu huyu anaingia katika wizi au anaingia kupora, kudhulumu, kukopa, halafu ikamshinda pesa ya kulipa. Tayari uadui aliotaja Mwenyezi Mungu ambao sheitani aliutaka mapema kama malengo yake katika jambo kama hili. Uporaji na wizi tumeutaja ndio katika njia hiyo. Huna cha kuweka, utapora, utaiba. Pia itazalisha matendo mengine machafu mbali na hili kama liwati, kwa sababu kuna watu wanaingia katika michezo kama hii, wanakosa cha kuingiza, wanapata wafadhili, wafadhili ambao lazima uende katika matendo mabaya ili wafadhiliwe. Na kwa kuwa ni uraibu, anaona si mara moja tu, anafanya jambo linalomchukiza Mwenyezi Mungu jingine baya zaidi pia, halafu lile linaendelea kama kawaida. Pia huzalikana matendo mengine kwa tendo kama hili la kamari. Kuwa mbali na ibada. Allah kasema katika malengo ya sheitan akuwekeni kizuizi baina yenu na ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka. Utamkumbuka saa ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa we michezo yako ni hiyo? Utaswali kwa utulivu gani? Utasema unaswali lakini nguo yako inatangaza kamari. Utasema unaswali, akili yako yote iko nje, inafikiria leo nipate pesa wapi niingie, saa ngapi niingie, kwa kiwango gani? Uraibu tumelitaja pia ni katika jambo linalolewesha.
Uraibu, maana mtu anakuwa hawezi kukosa jambo kama hili. Kuna kijana mmoja alikuwa anatoa ushuhuda wake, aliingia katika mchezo kama huu kujistarehesha tu, na mimi ngoja niangalie nitazame. Akawa anafuatilia mchezo taratibu, ikawa sasa unamnogea taratibu mchezo wa kamari, betting. Tangu anaingia na 1000, 2000, sasa anaingia na pesa nyingi, 5000, 10,000. Muda ulipokwenda, baada ya miezi miwili akakaa kitako na kalkuleta kutazama mikeka yake iliyotangulia, amegharamika kiasi gani, amepoteza. Anapiga kalkuleta yake miezi miwili, anasema nilipoteza shilingi 600,000. Akasema mchezo huu na waasa vijana wenzangu, achaneni nao. Madamu Mwenyezi Mungu kashakataza, anachokataza Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua cha maslahi kwetu na kipi cha manufaa na kipi cha hasara. Anasema ni afadhali, hatusemi kwamba ni afadhali sigara, kwamba watu wavute sigara, lakini ni afadhali katika kupoteza pesa sigara. Miezi miwili mtu si rahisi kupoteza sigara, kwa sigara shilingi 600,000, lakini kwenye kubeti ye kataja kima cha chini. Kuna watu humu na hapa katika maeneo yetu milioni 1 anapoteza kwa wakati mfupi tu. Unachokichuma haramu, mchezo unaocheza Mungu ukataza, ni amali ya shaitani. Allah akataka tutahadhari, tuwache kabisa, sio wakati mmoja mmoja. Kijana mmoja ananiambia mimi siwezi kuacha, lakini nitajitahidi kidogo kidogo. Manake katika jambo la shari ukilisikia tu Allah kalizungumza kwa sura gani, wacha bila ya kujadili, kwa sababu wewe unataka kuwa katika waumini ambao watamridhisha Mwenyezi Mungu na sio kumridhisha sheitani. Ndugu Waislamu, kuna mmoja baada ya kukopa sana anasema yeye, mama mtu anahadithia mwanawe alikopa na mwisho akaingia kwenye madeni makubwa, ni mtu mzima. Yule mama mtu ikabidi kuna nyumba yao moja wakauza ili alipe madeni na hakuyalipa. Akatuma ujumbe kwa mama yake, mama umeshachelewa. Ujumbe ule alipopata kufuatilia mtoto wake tayari kashajinyonga, kapoteza maisha kwa sababu ya kamari tu, madeni yamekuwa mengi. Kuchanganyikiwa kiakili, mchanganyiko au msongo wa mawazo. Wapo watu kwa ushuhuda kabisa katika jamii zetu wanachanganyikiwa, wanakuwa na wenda wazimu kabisa, kwa sababu madeni yamewaelemea na hawajui wapi kutokea. Amekopa, amekopa, amekopa mpaka mchezo huu ukamuingiza katika hasara iliyoje ambayo hailipiki. Mwisho anakuwa mwenda wazimu. Allah akakataza jambo, si tukajifanya tuna akili nyingi, tukayasawirisha katika sura ya usasa ili kuyatoa katika sura ya kamari kuyatia katika majina mengine. Mwisho wa siku unaweza kufungwa gerezani kwa madeni, pia ni katika madhara yake. Lakini madhara makubwa kuliko yote haya mengi ni ya kilimwengu. Moto wa Mwenyezi Mungu unamsubiri yule ambaye amekwenda kinyume na yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuondoshee mapenzi ya kuyapenda yale maasi ambayo shaitani anapambana kutuzamisha sote tuwe katika maasi hayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao tumezoea madhambi, lakini kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu atuvue katika madhambi hayo, tuelekee katika njia anayotaka yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika wale ambao wenye kusikiliza maneno mazuri yake yeye na kuyafuata, na tukiyasikia yale aliyokataza tukayawacha. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tusijiingize katika maangamizo kwa makusudi. Tusitafute maisha ya mkato ya duniani, kwani dunia yenyewe ni mkato wenye kuchukiza. Tusitafute maisha mafupi katika mafanikio, kwani dunia yenyewe ni fupi, pengine usiyafike mafanikio. Mafanikio hayaji kwa akili ya mtu wala kwa mwongozo wa mtu, bali ni kwa mwongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuwekea njia nzuri kabisa za kushughulika kama vijana, za kushughulika kama wanawake, za kushughulika kama wazee wanaume, ili tufikie mafanikio. Ndugu Waislamu, pesa anazovuna mtu katika mchezo huu wa kamari, ziwe nyingi zitakavyokuwa, basi ni haramu na ni moto anaokula, na pengine analisha familia yake kwa pesa hizo. Mmoja katika watu alitokea Basra, akaenda sehemu na kukutana na Sheikh Abul Hasan. Alipomwambia, mimi Sheikh, sipendi kucheza, sichezi huu mchezo, lakini mimi napenda kuangalia tu, kukaa nikatazama tu, kujifurahisha kwa kutazama, sishiriki mimi mchezo huu. Sheikh akamwambia, una uhusiano gani na unapata faida gani, au hafla hizo zinakupa faida gani, mikusanyiko ambayo ndani yake Mwenyezi Mungu haitazami kwa rehma wala kwa furaha? Hata kama huchezi, ukiwepo tu unapata faida gani? Mkusanyiko ambao Mwenyezi Mungu anautazama kwa ghadhabu, wewe ukiwepo unapata nini? Lilikuwa swali ambalo jawabu lake anayelisikiliza atalipata. Kikao kama hicho utapata nini hata kama huchezi, kwa kutazama tu? Uliyekodisha jengo, unayesaidia usafiri, unayetoa huduma, na wewe utaingia katika mchezo huo na dhambi hizo, ikiwa hutatubu kwa leo, baada ya kusikia hotuba kama hiyo, baada ya kukumbushwa ujumbe kama huo wa Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo jamii tayari imeoza, imezama jamii yetu. Ikiwa hutaacha, basi ni mkataba mbaya kabisa baina yako na Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na jamii ambayo jambo baya kwa ubaya wake alivyolieleza Mwenyezi Mungu iwe ni jamii inayolichukia. Jambo zuri hata likiwa linachukiza kwa sababu ya ubinadamu wetu, lakini Mwenyezi Mungu linamfurahisha hilo. Mwenyezi Mungu atujalie, atutie nuru katika vifua vyetu, tulione zuri na sisi, na atupe hidaya na taufiki ya kulitekeleza kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Wasallu ala rasulillahi alkarim haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير جامع القرآن حبيب الرحمن سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه بالقول الثابت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى